Kwa bwana harusi anameremeta.
Wewe anameremeta,
Bwana harusi anameremeta.
anameremeta. We, hebu subirini kwanza niwaulize, hivi kweli nimemeremeta au ndo masiara?
Umemeremeta.
Nimemeremeta. Hata sikia hapo nikifika sasa muoaji nasema nimetoka kama mchicha baba mkwe, utoke unione nilivyotoka kama mchicha.
Umemeremeta bana. Ndio. Sawa. Kama chicha wewe.
We mtoto akia anakwambia hapa wacha twendeni.
Wewe anameremeta. Anameremeta, anameremeta.
Anamelemeta,
Bwana harusi anameremeta.
anamelemeta,
Anameremeta.
anamelemeta,
Bwana harusi anameremeta.
Anameremeta.
Anawaka waka.
Anawakawaka.
Bwana harusi anawaka waka.
Anawakawaka.
Anameremeta.
Anameremeta.
Bwana harusi anameremeta.
Anameremeta.
Piga vigelegele. Bwana harusi anameremeta.
anamelemeta,
Anameremeta.
anamelemeta.
Bwana harusi anawaka waka.
Aya, calm down, hebu subirini.
Tusubiri.
Sasa tunafika kwa baba mkwe.
Ndio.
Lazima muwe
Tunamwambia tumekuja kuchukua mke. Ndio.
Ndio.
lazima muwe na taazima. Unaona? Muwe na taazima na heshima.
Ah, sawa.
Nikifika pale nimependeza, mnasema bwana harusi amependeza kama mchicha.
Amependeza kama mchicha.
Kama mchicha.
Aya, hebu tujaribu. Nimependeza bwana harusi.
Kama mchicha.
Imetoka hiyo tende.
Twende, anameremeta, anameremeta.
Anamelemeta, anamelemeta,
Bwana harusi anameremeta.
anamelemeta,
Anawaka waka.
anawaka waka.
Stop.
Sasa baba mkwe,
Anameremeta.
Hey.
nakwambia sasa, subiri nijitambe mtoto wa Kiha.
Amtoe huyo mke tumuone.
Mbele ya majirani zangu
Amtoe huyo mke, leta tukushikie na ua lenyewe bwana harusi.
na mbele na ngoja kwanza, subiri kwanza.
Tukushikie na hilo ua.
Baba mkwe shika kwanza.
Ashike baba
Ya nini?
Wewe shika baba mkwe.
mkwe mwenyewe.
Ya nini?
Shika kwanza.
Hilo ni ua.
Hili ni ua.
Yaani baba mkwe mimi kabisa nimeamua.
Amtoe huyo mke wake.
Yaani nimeamua ujue hawa majirani zangu na wengine mashoga zangu.
Mashoga?
Wewe bwana harusi.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu.
Twende shoga.
Hapo sasa nimekosea. Hapo msijali.
Ah.
Sikiliza nikwambie kitu.
Jamani, bwana harusi amependeza.
Kachapia bwana harusi yetu.
Kama
Mchicha.
Baba mkwe umelielewa hilo?
Stop.
Gonga tano baba.
Shika ua baba mkwe.
Sikiliza, sikiliza, sitaki makelele.
Sasa
Kaka yetu amekuja kuoa.
Muone heshima.
sawa baba mkwe.
Hapo mlipokuja mmekuja kwa Mjeda. Sawa eh?
Mjeda.
Hata kama si tunataka
Sema Mjeda.
Ngoja ngoja.
kuoa.
Baba mkwe samani, sikupiga saluti.
He he.
Heshima mbele nyuma geuka.
He. Ah. Ah.
Moja, mbili, tatu, moja.
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Wewe kama wewe hauwezi kuoa binti yangu kwa sababu hauko timamu. Kwanza umevaa kapero. Hii hapa ni kukosa heshima. Unaelewa?
Sasa ngoja kwanza.
Wewe mwenyewe mbona umevaa timamu baba mkwe?
Wewe mbona umevaa kofia?
Hapa nipo kikazi.
Majirani, majirani.
Oh.
Hebu msikilizeni nani basi baba mkwe basi.
Unaelewa?
Tumuone
Hatumuelewi hebu.
Huyo tumuelewi huyo.
kwanza mchumba, tumuone mchumba kwanza, tumuone
Ngoja kwanza.
Wewe si umeshatoa mahali yenyewe si?
mchumba mwenyewe yuko wapi?
Nimetoa milioni 1 na bilioni 2.
Ha!
Ah.
Baba mkwe, wewe sikiliza tu nionee
Mchumba yuko wapi kwanza tumuone?
Amtoe huyo mchumba wetu tumuone.
huruma. Mimi cha kwanza, yani nimekuja kuona nikiwa na akili timamu.
Sisi tumekuja kuchukua huyo mwali wetu.
Cha kwanza mahali nililipia milioni 1 kama na nusu .00.8, alafu nikalipia nyingine ile ya posa jelo. Sasa baba mkwe unionee huruma.
Nakumbuka. Amtoe huyo mwali wetu tumuone.
Sikiliza nikwambie kitu, sikiliza nikwambie kitu. Hivyo unajua kanuni za ndoa?
Kanuni za ndoa najua yule mstari wa 7 Mathayo 56.
Mwanamke anapaswa kuolewa akiwa na miaka mingapi?
Mwanamke anapaswa kuolewa awe na miaka kama sikosei 56.
56.
Ah, kuanzia 9.
Kwa hiyo inamaanisha wewe una
9.
Awe akishaanza kukua pale.
miaka mingapi? Sasa ngojea niende ndani alafu nigeuke, sawa eh?
Sawa.
Mtaikuta zawadi yenu.
Sawa.
Ah, umlete huyo mwali wetu.
Anawaka waka mkwe.
Kawaka anawaka.